Asante ndugu watazamaji wa channel yetu ya MWK TV. Kama ilivyokujuza, tuko kwenye kipindi cha siasa ya leo, na leo tunazungumzia kuhusu muonekano wa wafanya siasa wakati huu. Je, wanaonekana aje? Wamoja wanakuwa wanazungumza maneno ambayo inaleta chuki na nini, maoni ya mmojawapo wa wafanya siasa ambao tuko nao ndani ya studio. Na bila kawia, niko na mwaliko wangu ambaye ni Bwana Bitingingwa Misaliko Christian, akiwa mbunge katika jimbo ya Kivu ya Kusini, yani député provincial Sud Kivu, ambaye ni mwanachama wa chama cha siasa Debout la Patrie. Tunajua nini chama Debout la Patrie na ni chama cha nani, autorité morale, yani hivyo. Na vile vile tutakuwa na bwana anaitwa Ibunga Marc Edouard ambaye ni mmojawapo wa malida, yani lidero hapa mjini Uvira, anakuwa vile vile kada wa chama cha Ensemble pour la République yake Moise Katumbi. Tutakuwa tunazungumza mawili matatu katika hali ya kuchambua ili tujue mengi sana zaidi. Twende na kipindi, ndugu mtazamaji. Karibu bwana Bitingingwa Misaliko Christian ndani ya studio yetu ya MWK TV.
Asante ndugu mtangazaji, tumesha karibia.
Ndio. Na tungependa kufahamu nini inamaanisha kwanza Debout la Patrie, ni chama nani na imeanza tangu wakati gani?
Ndio, tunashukuru kwanza kwa ukaribia, na nitakusema chama cha Debout la Patrie ni chama cha Mwanza Amisi Singoma, njo president national wa chama hicho.
Ndio. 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 Ndio.
Alors après ile chama iko vraiment haijakawia sana hapa nchini mwetu, lakini tumefanya deja na kuwa na mawimwa mu nchi yote ya Kongo mia, lakini kufatana vraiment na maendeleo ya president wetu vraiment anaifanya kwa haraka sana pour que isikilikane ndani ya nchi yote ya Kongo, na leo hii chama cha Debout la Patrie kimesha julikana nchini yote.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio.
Asante, asante sana. Na Debout la Patrie, nadhani uko vile vile député provincial mchama hicho. Ni nini ambao umeshaona tangu wakati, comportement gani ambayo ushaona tangu hii mchakato wa uchaguzi anze, wakati wanapanapana machumvi na nini nini, huyo ushaona kwamba inaweza kuwa ni shauri ambayo unaweza kuona sasa vile unaweza kutoa ushauri haswa wakati wa wafanyasiasa wako wanapana machumvi na vingine vitu haswa?
Ndio ndugu mtangazaji Roger, nikutaka kusema kwamba kama kwa mwanabunge kupana chumvi sio ndio kuwa mwanabunge, lakini ni vizuri sana mwanabunge ni kujua kutetea taifa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ile chumvi inaweza kuwa ni kusaidia yenye unaweza saidia mtu, lakini normalement mimi nataka kuambia kazi ya mwanabunge si chumvi, hapana, ni kuenda kutetea raia na raia kweli ione ya kwamba kama huyu ni mwanabunge mwenye kuna tupiganishia mambo yetu ya nchi yetu ya Kongo naendelea kutusaidia.
Ndio. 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 Na je, chama chenu cha Debout la Patrie inamunga mkono rais wa nchi ama iko katika Union Sacrée ya maji?
Normalement sisi chama chetu kinamuunga Rais Felix Tshisekedi mkono, make tuko ndani ya chama cha UDPS.
Ndio. Ndio, ndio. Asante sana.
Ndio.
Na tunakuwa mwaliko wetu wa pili ambaye ni Ibunga Mark Edouard, tunakaribisha tena ndani ya studio na karibu tena.
Nashukuru sana kwa aliko yenu na kwa kunipatia tena fursa ya kuingia ndani ya studio nzuri.
Ndio. Ndio.
Mie ni Ibunga Mark Edouard. Niko membre wa parti politique ya Ensemble pour la République, membre d'honneur ya Mheshimiwa President Moise Katumbi Chapwe.
Ndio. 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 Na kwa upande wako unaonaje jinsi mchakato unaendelea hivi wakati wa wafanyasiasa wanakuwa wanagabua vitu kwa raia, kwa chumvi, kitu fulani kitu fulani, nini kwa sababu ushawahi kufanya? Na je, unaona kwamba kupana hili inaweza ikafaulu kweli kuwatire kabisa taasisi ya raia kuchagua vizuri mbunge ambaye anapana mazawadi hizo?
Kwa hii mchakato yenyewe tuko nayo, mchakato wa uchaguzi, wanapana vitu ni kuuza dhamiri ya watu, lakini hawatumiki watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hivi beko napana kwa hii muda ni kwa muda wanajua kama kila mgombea anaanza jitayarisha kwa ajili ya maelection, na njoo hivyo me sio volonte yabo, abapani kwa roho nzuri, wanapana kwa ajili ya kuuza dhamiri ya wananchi.
Ndio. Ndio. Na chama chenu cha Ensemble pour la République ni chama ambacho kinamuunga mkono, ni chama cha Moise Katumbi Chapwe. Kwa upande wenu kuhusu mchakato huo wa uchaguzi ambao unatafuta kufanyika hivi punde mnamo Desemba, je, mnaona kweli sura itafanyika vizuri katika hali ambayo ni ya kweli? Kwa sababu kunaonekana kuna siasa wengine walikuwa wanasema kwamba hakutakuwa transparency, hakutakuwa uonekano na wakati siku zinakuwa zikisonga vile vile.
Transparence Ku niveau ya CENI,
Ndiyo.
mwanzo processus tuliona ilikuwa ya mubaya.
Ndiyo.
Vraiment Mheshimiwa President Felix akwenda mu logique des choses na ma partie prenante, ma composition ingine comme si ba opposition hatukuwa bien représenté ku CENI ya Kadima, na njo hivyo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
C'est pour cela hakuna confiance yenye tunaweza pana, mais tuko bien déterminé, tunajua tu Felix ana na bilan yake iko zero, na njo si tuko bien déterminé, tutamtoa tu mava zote, na kikamata pouvoir par la force tutautiliser article 64.
Ndiyo. Ndio, asante sana. Ndio, tukielekea upande wa pili, bwana Bisimila Msaliko Christian, unasikia kwamba bwana Ibunga Mark anasema kwamba bila yenyewe Tshisekedi kuna ni bila ambayo hataonyesha raia ambayo itakuwa iko nzuri. Wewe kama vile na mwanamemba wa chama Debout la Patrie ambaye anamuunga Rais Felix mkono, unaweza kusema nini haswa kuhusu neno hilo? Na vile vile unaweza kusema nini ushauri hasa kwa wale wafanyasiasa ambao wanafanya meeting wako wanatukana wenzao, unaweza kusema nini kuhusu swala hilo?
Kweli nitaka kumwambia ndugu wa ensemble kusema ya kwamba mwanaume hawezi ogopa mwingine.
Ensemble. Ndiyo.
Wewe inakuwa ni boga ile unaanza onesha.
Ndiyo.
Lakini mimi najua kwamba kama upendo usipopenda utapigwa jido chini ndugu.
Ndiyo.
Na wahi kwenda kuanza kumwavize rais wako hivyo ya kwamba hauna nafasi.
Ndiyo. Ndiyo.
Upendo usipopenda mambo ilisapita na imeshatimilika.
Yaani kwa upande wenu bila iko sawa.
En tout cas 100%, 100% hatuna hata problem. Ndio maana nitakumwambia wahi kwenda kuambia ensemble ya kwamba yapo yameshaisha, waikae chini.
Ndiyo.
Tumeshamaliza.
Ndiyo.
Mengine juu ya wale wa kandida kwenda na chamba wengine, ndugu mtangazaji, sio vizuri.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Alo, kwanza ile ilisaonesha kwamba faiblesse ya we kandida mwenye unakamata mainjiri, tandiske pale kusisi kwa sisi tungeonesha njoo upendo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wakati kuna upendo tunaoneshana kwamba kama hata tuende kesho na tulianze ile upendo, antuka kule kwetu tutaenda vitakuwa vizuri, lakini bichambo tunavianzia hapa tunapopita, na ndio maana unasikia maprobleme tuko napata mademi na yenye tulipata mu 2018 tulikia kutanisha mu niveau national wa kandida wa niveau national wako tulipitisha na walikuwa kule, lakini mpaka saizi ni njo walifanya hakuna.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Juu ya nini? Wope kuopeke hakuna amuru.
Ndiyo.
Wope kuopeke huyo anachomoko huko anaenda na anakokota 5000, huyu mwingine anachomoko kwa loro ile ule manani bule njo uliko naleta ile machongi chongi maamuru entere.
Ndiyo.
Na ndio maana naweza kuambia kwamba kama kandida mwenyewe akingaliki inaanza mwanzo kwa Isa na hatuyaenda fasi.
Ndiyo.
Sasa ule tukipita vitakuwa kumbi. Ningiliwaomba wale wa kandida wenyewe wako na ile esprit ya macritique vraiment waache tuanze ungana mkono juu ile upendo tutaanza onesha ingali mwanzo, ile njoo upendo tutaenda onesha wakati tutakapopita.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndugu mtangazaji, ndio.
Ndiyo. Na kabla sijamchukua bwana Ibunga Mark Edward, unasema kwamba bilan ya rais wa nchi iko pirima ya mzuri, na wakati raia kwa sasa ni kujuza kwamba walimu wamesema, wametangaza kwamba katika hii Jumapili iliyopita kwamba watafanya greve mpaka siku serikali itaitikia yale masharti ambayo walikuwa wanasema kwamba na wakati unasema bilan iko sawa, kweli unaonekana kwenye upande sekta hiyo kwanza kunaonekana kwanza kuna upungufu.
Ndugu mtangazaji Roger, nikutaka kusema ke iko ngambo ya walimu ile solution iko na kamatiwa na disipe du jour.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaona hata kwa kufungua masomo wamoja walisanza kwa hawatasoma juu awai kushitula president kusudi awai maraba mapema wasifikirie kule katikati wanaanza kusoma juu ya kusumbua tena watoto.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Alors ile na mpaka sasa mimi najua kwamba kama president de la République amesema kwamba kama maraba atanyoosha na mkue siri tu ya kwamba kama mambo itakuwa sawa, ina problem ndugu mtangazaji.
Ndiyo. Ndiyo.
Na bila bilikuwa mu 2018 wala pia vitakuwa tena.
Ndiyo. Ndiyo.
Na mambo yote itakwisha.
Asante sana. Huenda Ibunga Mark Edward, unaweza kusema nini kufuatana na yale ambayo Cordo Bitindingo amesalimu Christian ambaye ni député provincial Mdebula Patri anasema kwamba bila iko sawa kwa upande wake, na jinsi anasema kwamba rais yale yote ni swala ambalo atamaliza. Unaweza kusema nini?
Na njo langage ya wandugu zetu wenyewe wanatumika na President Felix, Wakati yenyewe wanaorganiser kila kitu, banajua beko bien déterminé, banajua CENI ni yabo, na njo maana ndugu anajiféliciter, anasema kila kitu aisha maliza.
Ndio.
Mais tuko Uvira
Wala CENI inakuwa yao kwa sababu inatumika kwa ukweli.
haitumiki kwa ukweli, na njo maana sio yeye tu njo anasema hivyo.
Ndio.
Tuko naona watu wa mingi ya UDPS beko nasema si tuishamaliza, eske banakamata kama CENI ni ya kwao? Tuseme Uvira Felix alifanya nini? Twende combien de kilomètres yenye Felix alitengeneza Uvira?
Wala ni swala ambao wabunge wale wanapelekea kule yule juu atengeneze barabara nyingine.
Sasa wabunge, eske Felix akufikaga pa Uvira
Ndio. Nadhani alifika wakati wa kampeni.
wakati wa kampeni?
Ndio.
Unasema mzuri journaliste, Uvira tulipata mafuriko, ye ndugu président wake alikuwa wapi? Alifika Burundi, eske alishuka hapa kujulia wananchi wake? Tulipata shida, président wake alikuwa, eske Felix alikuwa?
Ni swala
Alikuwa bila gani? Eske inchi sasa na République Démocratique du Congo chômage iko mu 97%, kisha nakia kusema ku plateau anasema ke bilan iko positif.
huenda amesema kwamba akuja imaliza polepole tu swala, kuna vitu ambavyo vinaomba ni polepole na wanamaliza hiyo.
Sasa polepole na unajua kama hii wakati njo mandat ya kwanza njo wanaonaga mutu prochainement atafanya hivi. Sasa tukimpatia ile confiance ya mandat ya pili atafanya hii, njo limite yake ya kazi yenye Felix alifanya, mais rien du tout. Ni kuchikilia Wakongomani kwa kuona kebobeko na CENI banatuchika, na njo maana batu ya UDPS beko najipiga kifua asema sie tuingie mu UDPS juu tuko na CENI yetu na bata banome, mais cette fois-ci tuko bien déterminé kwa kumaccompagner président wetu Moise Katumbi ku victoire, na njo hivyo.
Ndio. Asante sana. Bwana Bitingingwa, nakurudilia hapo katika dakika 3. Nini unaweza kutoa neno haswa, neno la matumaini kwa wale raia ambao wamesema kwamba oh, inawezekana wataiba mavua kufuatana DC amesema kwamba CENI imeisha ibiwa hemo. Nini unaweza kutoa neno na unaweza kusema nini haswa kama vile wewe mfanya siasa na uko pretender candidate juu na malengo ya kisiasa, na nini ambazo unaweza kuambia raia kama vile ahadi ambayo unaweza kuwatumikia vizuri?
Kweli ndugu mtangazaji, ile mambo ya kusema kwamba kama wataiba wataiba, hapana.
Ndio.
Antuka tuko bien déterminé que hakutakuwa wizi, mambo ya élection itapita vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Na kweli si wako kama kutakuwa wizi, kwenye kuna wizi si mambo yataonekana.
Ndio. Ndio.
Tutajitahidi ile wizi isikuwe, na sisi wote hakuna mwanaweza penda wizi, lakini nous sommes bien déterminés que hakutakuwa wizi, mambo itapita mu transparence ya mzuri.
Ndio. Ndio.
Alors
Una malengo ya kisiasa ndio nimeuliza?
malengo ya kisiasa iko, ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kwanza mimi mwenyewe ni combattant moko naongea naye hapo.
Ndio.
Ni wengi wananijua kwa jina la Bitingingwa Misaliko Christian.
Ndio.
Wengi wananijua, haiko tu paske ni hii siasa ya leo 2023, nimekuwa hata mu 2018.
Ndio. Ndio.
Badala ya pale nimekuwa tu niko nasaidia raia miaka yote. Miaka yote wengi wananijua sana.
Ndio.
Ukianza hesabia vizuri nimefanya hapa Uvira ni mingi. Na tukienda mteritwari ya Fizi, kwanza ndugu mtangazaji, leo hii unaona Fizi mabarrière ilikuwa nasumbua wengi.
Ndio.
Fizi vraiment mabarrière ilisumbua wa vijana sana.
Ndio.
Huko nafika hapa kuanzia kukopela 500 500 mpaka isi utafika Misisi.
Ndio. Na ndugu mtazamaji wa channel yetu ya MWK TV, kama tulivyoendelea na kipindi chetu cha siasa leo, tuko na Bwana Bitingingwa. Tungependa kujua ni nini ujumbe wako ama maono unaweza kutoa kwa wale wafanya siasa ambao wanakupisha wako kwenye meeting wanakosa maneno ya kuzungumza na raia. Naanza kwanza na chama wenza, kwa upande wako unaonaga hiyo siasa ni siasa gani?
Ndiyo ndugu mtangazaji, candidat mwenye kujiamini wakati iko mu débat hawezi akatukane mwingine candidat, kwa sababu ukitukana mwingine candidat mwa ile njia tutaonekana kwamba kama hauna nguvu, hauna nguvu.
Ndio. Ndio.
Juu tukisema ya kwamba kama leo hii Mungu anawasaidia tunapita na sisi yote, na ule mwali alikuwa anatukanana na ule mwenye alikuwa anatukanana, ule mwali alikuwa anatukana na sisi yote, Mungu anatubariki tunakwenda. Eske kule tuenda onesha upendo? Upendo gani tutaonesha na hapo tulikuwa mbele ya watu tuko natukanana? Alors kumbi inaonekana ya kwamba kama candidat mwenye kujiamini hawezi tukana mwingine.
Ule wa kutukana mwingine alisonesha faiblesse yake déjà.
Ndiyo.
Ndio maana un vrai candidat ni mtu mwenye anaweza kutafuta maneno mzuri ya kuconvaincre watu kusudi watu wapende par rapport na vitu ya kuchamba wengine.
Na una malengo kisiasa, na kwa upande wako unaona bilan ya Union Sacrée kwa sasa inaweza kuwa nzuri ambayo inaweza watuma nyinyi mnafaulu kabisa kwenye uchaguzi ambao utafanyika hapo Desemba?
Kweli najua kwamba kama ile bilan ya 2023 Union Sacrée itakuwa bien na hatuna oga ndugu, Vraiment itarizisha kwa sababu hakutakuwa wizi, hakutakuwa wizi.
Ndiyo. Na iko ya kuridhisha kabisa. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ile ni malengo ya watu wanaposema wataiba, wataiba, ni kama vile ndugu wa Ensemble anasema eti aseme anatumaini ya kwamba kama ni Moise Katumbi Chapwe ndio atapita kuwa président de la République, lakini nimemwambia kwamba kama ni uongo, mais 2023 ni mula wetu, tutapita kwa sababu watu wanatupenda kuma action tuko nafanya.
Mm. Ensemble. Ndiyo. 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 Sio kweli cha kuridhisha par rapport na jinsi wengine wanasema barabara haijakuwa vizuri, angalia maisha ya raia niko duni, na wengine hapa mjini Uvira kulipita mafuriko na wengine haswa. Unatumaini kweli vile itaonekana ya sawa mbele ya raia na wamchague tena hata kwenye muhula mwingine afanye vizuri kuliko hata hii mwaka ambayo imeisha miaka 5?
Kwanza nitakwambia juu ya barabara yetu tumeshamaliza.
Ndiyo.
D'ici mwezi wa kenda hapa tunakuya kulancer.
Ndiyo.
Tumekuwa na délégation kutoka Kinshasa, wameonana na ministre wa infrastructure kwa kujenga barabara.
Ndiyo.
Alisema ya kwamba kama mwezi wa kenda hapa male 28 atakuwa hapa.
Ndiyo.
Maake hangilikuja na bila kuwa na ile certitude ya kusema kwa watajenga.
Ndiyo.
Mais juu anakuja sasa kuanza kupréparer vitu ya kujenga, watajenga, ndugu mtangazaji.
Ndiyo. Ndiyo.
Maake kwa kusema kwamba kuhusu barabara, hayo mambo tumeshaimaliza.
Ndiyo.
Mujiasiria kwamba kama barabara itajengwa.
Ndiyo.
Na gisi nilikwambia kuhusu watoto wa masomo, nayo vile vile hakutakuwa tena problème.
Ndiyo.
Ile ni mambo yote wako na kosoa kusudi wa démarrer mzuri. Juu mu 2018 mambo ilikuwa mabaya. Na unaona magrève manini vitu vilikuwa, mais président de la République anapenda jishimame kwa kusudi anyoroshe vitu mzuri, kusiwe tena ile magrève, kusiwe tena dossier ya barabara, ilo tetasafishwa mwa hii mila ya 2023.
Na wale raia wanasema kwamba wanaweza kuchagua mtu ambaye ameshawahi kufanya hivi kwanza mjini Uvira, mtu ambaye ashafanya hivi ya kuonekana ya maendeleo, na huko mgombea, yani député candidat députation provinciale hapa mjini Uvira. Je, kuna hivi ambazo umeshawahi kufanya hapa mjini Uvira ambazo unaweza kuonyesha kwa raia, wanasema ndio mtu amefanya kabisa kwa maslahi ya raia?
Œuvres ni nyingi sana, œuvres ni nyingi.
Zimoja wapo. Ndio.
Kwanza mimi mwenyewe naongea naye hapa, niko coordinateur wa motard, ni kazi.
Ndio, ndio.
Mimi ninaongoza wa motard depuis 2006 jusqu'à nos jours.
Ndio.
Ninasaidia kwanza wa motard mu macadres zote zinaweza kuwa za mubaya, ninawasaidia.
Ndio.
Hapana wale wako nasema oh, mais ninawasaidia. Wanaweza kuwa na maproblèmes ya mablessures, wanaweza kuwa na maproblèmes ya mu maroute nationale ke kuko shida kufungwa nini, antuka ile niko nasaidia. Ile kwanza ni umoja wapo wa maœuvres.
Ndio.
Unaona, ninakuonesha ya pili, territoire ya Fizi ilikuwa na shida sana vraiment.
Ndio.
Watu walikuwa naanza, unasikia hapa na hapa maboti tunapoteza watu wanakufa kwenye maji, jua ko nakimbia shida za kulipwa barabarani, unaenda kumotara na kulipa hapa na Baraka 20,000 francs mia, lakini ile vitozo njiani binapita na hapo hapo huko na risquer kuwa napigwa na fimbo, na ukitaka kusema we ni maître avocat, maki wanakuambia bule maître avocat wako kule.
Ndio. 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 Ndio.
Alors ile nisirikisha sana mimi kama vile coordinateur, nikasema trop c'est trop. Iliamua mimi kuita wa général na wengine, nikawaambia sipendi mambo kama vile responsable wa transporteur, na kweli waliniaccompagner.
Ndio. Ndio.
Nilienda natosha mabarrières zote timu mpaka Nyange, na hivi saizi niko kwambia leo ukienda mpaka Baraka unapita barabarani vizuri, hakuna tena ile matracasserie.
Ndio. Ndio.
Ile ni umoja wapo wa kusaidia.
Ndio.
Alors tukienda kungambo ya watu wengine bila kwanza wa motard, najua kwamba kama raia wanaponisikia hata kwenye maredio mbalimbali, niko nafanya ajili ya madéfense kusiponea raia.
Ndio. Ndio.
Watu wako nafika hata kuwajeshi wanatanyanyasiwa busiku, wanakuja kunigonga kwangu, na mi naenda mfano hapa kwa mzee Dialo, Ninaenda pale nasaidia mu avenue Uvira, ile yote ni kusaidia raia.
Ndio. Ndiyo.
Maki kusema kwamba kakumangambo ya maendeleo niko nasaidia vraiment kwa kwenda kumaliza kidogo ni ajira mprison central.
Ndiyo.
Kuko mtu uko nakia kusikia kwamba kama anataka anafariki, me wanataka wamuzike musashe.
Ndiyo. Ndiyo.
Siko najisikia vizuri hata ni mfungwa.
Ndiyo.
Niko naenda kuchukua gari, ninauza sanduku atekwa ya mweshere 50 40, nina ule ninazika mule mtu na mimi naenda directement na musindikiza kwenda kumuzika vizuri.
Ndiyo.
Alors hao watu wa prison centrale vile vile kuwasaidia. Tunaangalia dossier yenye ko nafungishwa mtu. Unafunga mtu juu ya problème ya 100,000 francs.
Ndiyo.
Anafanya inane mu prison centrale juu ana wa kumsaidia. Ile ndugu mtangazaji, ile ndio ni kosa.
Ndiyo.
Lakini kuko madossier yenye ko simple yenye uwezo ukafanyisha hata mtu afungwe miezi 6, miezi 2, 3, 4, 5 mu centrale.
Ndiyo.
Ile ni kwenda lombe ile dossier kama ni kuparke kama ni kutripe na mimi natosha ule mtu.
Ndiyo.
Alors ile ni maevre moja zenye niko nasaidia pour dire que niko mzalendo mzuri sana, kwa sababu siwezi penda mtu ateseke mumungini, na mimi naona kama hii ni kuteswa.
Ndiyo.
Kama hivi sasa niko na madossier za watu watano wanafungiwa, kwanza wawili ni baba jajisti eti juu ya 20,000 francs, versement ya 20,000 francs, mtu anafaa siku ine mule.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nilienda nikamwona colonel, nikaambia watu napasha kuwatosha hivi, niko enda kuwatosha, niko na dossier ya Mranda mbao iko kutripe depuis jana, alors ya ndugu receveur, niko napenda pale kutripe kuonana na mama ni mtoshi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Alors pour dire que ile njo wema na mie watu wanaweza wakanipende kwa sababu ile ni bitu weni najivuna nina nguvu vraiment.
Ndiyo.
Na kuhusu bingine vya insécurité tunaweza viingilia kati, ni chini kwa chini. Mwingine yetu ni mwingine mbaya, ile njo nataka kumalizia pale, ni mwingine ni mbaya.
Sasa ndiyo.
Nikisema kama evrazo niko nafanya juu ya kwa ukosesha mwingine ya Uvira usalama.
Ndiyo.
Uvira unaanzia ni Makobola mpaka Togota. Tuna nini tuko nafanya chini kwa chini, na tuko na kamata wahalifu wa moja, wale wa vrai halifu tunawatia ndani ya jela.
Ndiyo. Ndiyo.
Ile wa autorité wanajua kama niko nafanya ile mungazi ya yulu.
Yaani kwa upande wako unafanya ile kwa jinsi ya uwezo wako.
Ndio vraiment.
Asante sana. Nitakurudia tena Bwana Bitingingwa ili katika useme katika dakika nyingine ya mwisho. Bwana Ibunga Mark Edouard, mwisho wa kusigisi Bitingingwa Bisereko Christian, candidat député provincial chama ya Debout la Patrie, anasema kwamba bila iko ya kuridhisha na barabara tutegemee tariki 29 ya hii mwezi wa kenda inaweza ikawa vizuri, barabara ikajengwa. Na wakati umesikia Ngomo ilikuwa tena nayo iliyo kwanza kutengenezwa, haijajulikana kwamba imeanza na bado itaanza. Ni swala ambalo ninakuona kwanza, kwa sababu raia wenyewe ndio wanapaswa kuamua kama watazamaji na wao wanaoona ambao wanaochagua. Wewe kama vile chama pinzani, wewe kama vile mwanamke wa chama pinzani, unaweza ukasema nini kuhusu maneno hayo ambayo Bitingingwa ametoka kuzungumza hapa? Amesema kwamba na yale yote kuna mambo mengine ambayo bila itaonekana tu ni nzuri sana. Unaweza ukasema nini kuhusu hayo?
Ndio, ninaona ke ndugu ye peke aishasema bilan ya barabara na nasema bilan gisi batu beko napata ile matracasserie kupitia maservice zabo juu beko ku pouvoir. Ye peke anasema gisi batu beko nafungiwa juu ya franga kidogo, ni service zabo bonjo beko na gouverner, juu anasema gouverner c'est prévoir, na njo bilan ya UDPS ile.
Ndiyo.
Na waza we peke unasikia ye peke ndugu anasema, na inaweza kuwa ni kucheka peuple ya Uvira kwa kusema juu ya eko coordinateur wa bamontare. Bamontare, angalia gisi leo beko na teseka juu ya barabara. Bamingi maopération ninazomuuliza bangapi beko opéré juu ya barabara mbaya.
Yaani vile vinakufa juu ya barabara.
Oui, c'est ça. Naweza kumuuliza ni exactement moi
Na mvula imeanza matope.
anasema matracasserie batu beko na bazika musashe.
Ndiyo.
Est-ce que ile maservice zote aziko maservice zabo? Est-ce que ni mutu wa Ensemble pour la République mwa alisema ye peke anasema bilan sio ndio tulisema réellement wao ulimuposer question, c'est-à-dire que gouvernement yabo en place hakuna, yani yeye maconnaissance na bacolonel na bagénéral njoko na maki batu beko na gandamiziwa na maservice zake.
Ni maservisi zingine. Ni maservisi zingine kila mtu.
Uko nasikia?
Ni maservisi ya pouvoir en place lakini.
Twende sasa, tuseme juu ya barabara, lancement ya Ngomo.
Ndiyo.
Wakulancer barabara ya Ngomo alikuwa na papier na bic. Non, ile barabara yenye beko nasema iko route
Kwani alipatia kuandika cheki?
Kwa retire kama kuleta sima na mafuta ya beto inasaidia kazi inaanzishwa vizuri.
Journaliste, question ni hivi, peuple congolais tukue macho, si hatuko ba Ivoirien, abatu abana na pouvoir, abakuwa bien préparé.
Ndiyo. Ndiyo.
Question yenye iko ya barabara iko route électorale, batakuya batapima wakati yenye banapita na batafanya kitu.
Ndiyo.
Tunajua UDPS et d'ailleurs batu beko marginalisé na hii parti politique ya UDPS.
Kwa nini nasema kwamba ni route electorale, yaani ya kuchunga uchaguzi?
Oui, c'est ça.
Kivipi sasa?
Ah, kivipi sasa? Miaka 5 hivi tunakuwa président sortant Felix aisha kuwa président sortant, tunaenda ma élection, hana na madaraka tena. Eske barabara ya combien de kilomètres Ngomo tipaka wapi? Hatujue limite, umuulize kwanza itakuwa combien de kilomètres. Kuna bakia 3 mois twende kuma élection. Eske ile barabara wakati yetu tutakuwa ma propagande électorale, président de la République en place Felix atakuwa na mandat tena kufanya ma projet zengine juu yeye atakuwa président sortant.
Yaani upande wenu wa chama pinzani ukati wa riba kule Ngoma kutengenezwa, yaani umeona kama zile ni habari ambazo zinakuwa za kweli.
Question yenye iko sie tuko bien déterminé na tunajua UDPS haina na projet yenye iko en cours. Juu iko nasema projet yenye iko ni bampitishe Felix ku fraude. Na hivi wengine weko nasema ya barabara ilikuwa mwezi wa 6, leo inakuwa mwezi wa 9, kesho itakuwa mwezi wa 11.
Huenda problem itakuwepo kwa sababu uchaguzi unapangiliwa.
Utaona Felix atakuya hapa kukata riba ya lancement, itakuwa ni wakati wa kampani. Uko nasikia na eko nasema juu ya barabara batajenga, umuulize barabara itakuwa ya combien de kilomètres, banatia franga ngapi zitajenga barabara.
Nadhani wainjinia walikuwa barabarani hapo kapimaka.
Non, non, avant bale ba ingénieur kulikuwa ba Tanzania balipima même na matonnage walikuwa napima.
Nasubiriwa tu ni ndio. Ndio.
Gouverner c'est prévoir.
Ndio.
Bo ni wakati wa kutoka, baache na place Moise Katumbi afanye kazi, na njoo hivyo. Na wakati yenyewe batakamata pouvoir par la force, tutautiliser article 64 na njoo hivyo. Hakuna barabara yenye non huko Congolais, est-ce que constitution iko juu ya si baopoza?
Ikimaliza. Ndio. Ndio. Hapana.
Atasoma article 64 inasema nini?
Yaani kila Mkongomani anapaswa kujitetea na menasi yote inayokuja ndani ama nje.
Ah, kama njoo gisi constitution nasema utaisoma na njoo hivyo.
Ndio.
Vraiment ndugu nani Cordo, na kuféliciter sana en tant que coordinateur wa bamontard.
Ndio.
Uki kusema problème ya barabara, ba kwanza benye beko na souffrir ba kwanza ni ba montard.
Ni swala ambalo ni swala ambalo tuna imani kwamba itatengenezwa hivi punde.
Hapana.
Tunasikia lazima ishaanza ngumu, yaani kutoka kule ndio source. Na ndio kwenye barabara inaanzia kule Manyangera teremka mpaka.
Juzi nilikuwa Bukavu, tulipita Ngomo, hakuna kitu, hakuna kitu
Ndio. Wenda majenzi kwa njiani.
papa.
Ndio.
Lancement ya kazi, qu'attendez-vous par lancement?
Ndio. Uzinduzi rasmi.
Sasa uzinduzi unazindua kitu na kuyakwata sima wala kuyakwa kitu.
Ndio.
Grève balimu bana grève par rapport ya nini? Balimu bana grève par rapport ya salaire. Est-ce que pour le moment mwalimu anatouche combien le mois? Tuseme ukweli, mwalimu uko na salaire ya combien? Tusupose que anatouche soit hata ile 180 000 francs congolais, ni locataire.
Ndio.
En même temps ule mwalimu naiko na watoto beko nasomesha, anapasha balipie nani salaire ni ngapi? Na maisha pour le moment, ukifata vitu be nani gisi vitu chakula inapanda msoko, mwalimu anavivote mais bilan ya mheshimiwa nani Tshilombo iko vraiment zéro, hakuna bilan.
Ndio. Ndio.
Na ku plateau sio mtu wa Ensemble pour la République alisema juu ya magrève, et d'ailleurs c'est bien ye peke comme mtu wa majorité anasema problème ya magrève, na njo hivyo vraiment peuple tukwe déterminé, abatu abana ni vision ni amour ya nchi.
Ndio. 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 Ndio.
Kivipi sawa na amuri ya nchi wakati anasema kwamba peuple d'abord, wananchi kwanza?
Ah, ça va.
Ndiyo.
Banasema le peuple d'abord, nikufasirie.
Ndiyo. Ndiyo.
Partage ya maressources yetu inapasha kuwa kila mkongomani aprofite mu maressources naye ajiretrouve. Uko nasikia?
Ndiyo.
Haiko asema ke maressources ya nchi ikuwe destiné mu classe politique imoya. Uko nasikia kama leo wanafanya grève par rapport ya nini? Anakuta un député anapokea 21 000 dollars le mois.
Ndiyo.
Un enseignant comme ça 80 000 francs congolais. Tu vois ça?
Ndiyo.
Na maisha ya leo kufatana na maisha inakuwa nguvu. Ana nani anaona ki partage iko mubaya. Le peuple d'abord. Quel peuple nyoko nasema? Weye uko mu ma 21 000 dollars le mois. Sasa unapenda peuple ko musaka daire bo bapokea ya dolare ba balimu banapokea en franc congolais.
Ndiyo.
Mais bon, c'est en dollar.
Ndiyo.
Un député national il touche en dollar. Mais mwalimu njo balimu réellement na ba féliciter balimu njo ba wazalendo. Bo banatouche en franc congolais. Na tuko na mutu mwenye ana représenter président Felix
Ndiyo.
anasema ke banafanya grève, grève, mutu ana grève, yani il y a quelque chose qui ne va pas.
Ndiyo. Ndiyo, asante sana.
Aligusia problème ya matracasserie.
Ndiyo.
Kama tunasema tracasserie, anasema kuko manani mabarrière, banani banatia mabarrière.
Ndiyo.
Maana problème ya mwalimu, problème ya askari ni salaire.
Mwana.
Un militaire anatouché 200 000 francs congolais. Tuko nasema chiffre par chiffre, sio asema ke tuko na fondé.
Ndiyo. Ndiyo.
Anatouché 200 000 francs congolais le mois, y compris nos militaires abana na mahabitation, abana na makaya ya ba militaire, beko ba locataire.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukute sasa un militaire eko na famille atapanga nyumba, tuseme hata kamate nyumba ya chambre salon ya 30 dollars, 75 000, ato mwele 200 000 anabakia na combien?
Ndiyo. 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 Na ndogo sana.
Na même temps enseignement, tuseme enseignement atasema primaire ni gratuit, je ne refuse pas, mais ule wa kuseo ni gratuit, anaweza kuwa na batoto bebe nasoma kuseo, y compris bengine beko na batoto banasoma kuma université.
Ndiyo.
Salaire ya 200 000 aisha toa 75 000 ya logement, uko nasikia?
Ndiyo. Ndiyo.
CO 7 dollars, akikuwa na batoto batatu, fanya calcul, un militaire anabakiana na combien na atakula ngapi les jours?
Ndiyo.
Non, non.
Ndiyo.
Kama Lumumba alikufa juu ya nchi, ni juu ya mali ya nchi, tufaidike si wote.
Ndiyo. Ndiyo.
Haiko asema unapata ile présidence ikuwe ujitajirishe wewe peke.
Ndiyo.
Non, non. Ninamnukulu Président Laurent Gbagbo alisemaga hivi: kama unapenda utajiriki, fanya uchuruzi, fanya business, mais mu politique haikuwaki kujitajirisha.
Ndiyo.
Mais abenzetu wa UDPS banafanya politiki ya kujitajirisha. Uko nasikia?
Ndiyo.
Côté sécurité, alisema hakuna sécurité mwinchi, na président ali assuré, alisema nitafanya nguvu yangu yote nirudishe usalama ku est ya république.
Ndiyo.
Sio sie batu ya Moise Katumbi, Président Felix.
Ndiyo.
Sécurité zéro. Sécurité inaendana na nini? Inaendana na salaire ya bamilitaire, aibasifiri.
Ndiyo.
Uko nasikia?
Ndiyo.
Na njoo hapa dernièrement na Uvira tuko na bahati, tuko na vijana wazalendo walijitolea juu ya kufanya sécurité. Tulikuwa na bamilitaire walikuwa na baita ba android, ulibaona, ulibasikia.
Ndiyo. Nadhani nitakurudilia. Bwana Msingingwa, dakika 2 ipate kumalizia. Umesikia mzee wametoka kuzungumza wa ensemble Bwana Ibunga Mark Edouard. Dakika 2 unaweza kusema nini hasa na tupate kumaliza kipindi? Na nini unaweza kutolea ujumbe kwa raia?
Kweli ndugu mtangazaji, peut-être ndugu hakunifata vizuri.
Ndiyo.
Mimi nilimwambia ya kwamba kama tulikuwa na hizo madifficultés, bientôt zitakuwa corrigées.
Ndiyo. Ndiyo.
Manake hapo tuliomba kwanza watu watusamee malgré tulipita makosa, mais kwa hivi tutazicorriger.
Ndiyo. Ndiyo.
Hakuna kitu, kila mwanzo ni mgumu, na yeye ni mwanzo wake wa kwanza.
Ndiyo.
Mais bientôt tuko napenda tuaméliorer. Alors tunaenda mu cadre ya kusema kwamba kama salaire, tunaenda ke batoto ya masomo école primaire ya nini na secondaire. Normalement kama mtu anakusaidia ka hivi, shekifa atakusaidia vya mingi.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunakamata kwanza mbo tulikuwa naanza kulipa shi bazazi na primaire na secondaire, si tulikuwa nazilipa hapa, lakini kama wanasema kwamba kwanza kwa hii saa tunaanza de première mpaka sixième primaire, wazazi hawalipi.
Ndiyo. Ndiyo.
Shukuru kwanza kwa ile.
Ndiyo.
Na hapa hapa utaona kwamba tutatafuta ingine méthode kusudi twende tuangalie tena secondaire.
Ndiyo.
Pourquoi pas secondaire na tuseme ewa na hii mwaka tunaona mwetu corriger.
Ndiyo.
Vitu yote ni pole pole. Alors ile ya kusema kwamba kama juu ya barabara, ndugu mtangazaji, barabara itajengwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Haiko mimi kwanza mwenyewe coordinateur. Kweli sipendi gisi barabara iko na inaweza kutaniwa na hata volonté ya nani ya sie peke rahisi inaweza kuwa.
Ndiyo.
Tutie mfano Goma. Goma eske ilijengwa na gouvernement? Ni fake. Pamoja na watu wengine walichanga na wadéputés kuchanga mawazo pour que waifananishe gisi Goma ilivyo.
Ndiyo.
Alors tukisema kwamba kama hapa ku frontière, hapa ku port, kuanzia mwanzo wa port mpaka ku frontière, tutie basi kilo nani 5 km par exemple. Eske nini njo inaweza kia kutanisha hapa tuko na fake na tuko na wadéputés wenyewe wanasema wako na franga?
Ndiyo.
Tusikamate kila kitu tu gouvernement, tunakuwa sele bakupenda bakalomba lomba, ndo ni droit yetu kujengewa barabara, lakini pourquoi pas wale nao tuwezi tukafegi si Goma walifanya pour que tujenge kwanza hii muji wa vile ya Uvira, eh?
Bwana ndiyo tumalize. Ndiyo, bwana Bitingwa, dakika moja, maliza neno kwa raia, unaweza kutoa wito kwa raia, na kwa sababu kwa mbunge wa kitaifa wa kijimbo ambao ametangulia.
Antuka ndugu mtangazaji, kwanza mimi naambia watu raia ya Uvira au mimi najua wanajua jina ya Bitingingwa Misaliko, wanajua kama ni grand leader.
Ndiyo.
Anaweza kuwa gisi alivyo, haiko kusema kuwa leader mpaka kuwa na tumbu ya kabambi wala kuwa wa mrefu wa munene na manyumba.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapana. Hii ni tour ya Bitingingwa kusema raia ya Uvira mumuchange kusudi yapite. Antuka ni leader mkubwa mwenye iko na vision ya kusema ke tutesekee Uvira yetu. Tuache tu ubaguzi wa rangi na kabila, tumpende na gisi tunapomsikia kwenye mamedia na ile ile njoro iko nayo. Ndugu mtangazaji, waniangukeko na mimi niko pamoja nao na gisi wananijua kweli, nitawatumikia.
Ndiyo.
Ile naisema kabisa kwa jina la Yesu Kristo, wanipende na umaskini wangu, mewajua uleader njo mtu, na ile niko pamoja na raia ya Uvira.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, asante sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Bwana Ibunga Bariki Edward, dakika 2 na wewe, nini neno unaweza kutolea kwa raia na maoni unaweza kuzungumza baada ya Bitingwa kuzungumza?
Ninasema hivi, heureusement ndugu coordinateur ana reconnaître kwa kulomba msamaha wa Kongomani, yaani hakuna kazi yenye walifanya, anaomba msamaha.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na ninapenda niseme kwa kufatana na yeye peke gisi anasema, sio mie mtu Ensemble pour la République, anasema ni msaada, yaani balimu basijatendre kwa Felix, hii franga zembe ko nawapatia ni msaada, yaani franga zabo ze banapataga njo franga mwebe ko nabasaidia tu maki abakamati balimu na valeur, yaani bufranga bwenyewe beko nawapatia ni franga ya msaada.
Ndiyo. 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 Neno lako la mwisho. Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo kwanza ana reconnaître échec yabo, bilan iko zéro, bo beko na salaire ya mzuri, benzabo beko na basaidia.
Ndiyo.
Tunaenda juu ya maélections zile zinakuya zinakuwa karibu. Ye ndugu anasema Goma ni batu bopeke feke njo lijenga barabara, haiko hivyo?
Ndiyo.
Sio Ibunga njo anasema, ni ndugu njo anasema, mutu wa président de la République Felix.
Lakini wote
Yani hakuna programme yenye beko nayo
raia wote ni wa rais, kwa sababu ndio autorité suprême.
yani bo beko na préparer sie tufanye michango sagisi balichanga Goma pour que tujenge. C'est pour cela journaliste nilisema munatia ota, hakuna nombre yenye lisema ya franga na kitu yenye anasema juu ya mchango, yani banatumainia sie tuchange Tujenge barabara, si ndio hivyo?
Akuzungumza. Ndiyo. Akuzungumza kwa zungumza kwa raia kwanza takiwa. Ndiyo. Ndiyo. Ya kwanza kwanza, ya kwanza kumaliza hiyo.
Maana anasema tusikuwe bakalomba lomba, maana tusitegemee serikali ya Felix tu, manake tujiprendre se wenye en charge.
Hapana.
C'est pour cela nashite nasema hivi, sie tuko bien déterminé pamoja na président wetu Moise Katumbi, tutajenga Uvira na mabarabara zote na tutacréer maemploi.
Amezungumza kwamba ndio. Ndio. Ndio.
Uvira sio tu mabarabara, mais chômage inaenda mu degré ya yulu.
Ndio.
Hatuwezi tika peuple ibakie na souffrir.
10 secondes. Ndio, ndio.
C'est pour cela ni wakati leo tuko na destin ya maisha yetu kwa mikono yetu, tutoe Felix mwenyana na vision na ajui na heureusement anaanza omba msamaha, sema hakuna vitu wewe walifanya.
Ndio. Visio ipo, huenda kafanya vizuri kwa sababu mtu ameharibu miaka 18, miaka 5 huwezi kuyamaliza.
Non, question gouverner c'est prévoir. Na kama anaona binamshinda siache. Est-ce que Congo itatembea vila Felix? Hata wewe unaweza kuwa président de la République.
Ni swala ambalo anatakiwa kwanza.
C'est pour cela ni bato bana vision.
Ndio.
Ah, non, journaliste, ulimpatia dakika za mingi, mimi uliniima dakika.
Ndio. Sekunde 10. Ndio. Ndio, sekunde 10.
Question ni hivi.
Ndio.
Na weye c'est comme si ndugu unapenda unani chunga niseme gisi ndugu alisema.
Ndio.
Alisema hivi.
Ndio.
Nitie biote en global.
Ndio.
Alisema kitu ya kwanza basame peuple kwa juu ya nini? Vitu vingine vitafata baadaye.
Ndio.
Balidanganya peuple.
Ndio.
Dede anasema juu ya balimu, anasema balimu beko na basaidia.
Ndio. Ndio.
Uko nasikia? D3 anasema juu ya barabara, anasema barabara tutafanya cotisation. Sasa na gisi batu ya Goma balikotize juu ya kujenga barabara.
Twende na dakika. Twende na muda hivi ndio.
C'est pour cela na shite nasema UDPS haina na programme ni ya kujenga barabara, ni bila ni zero na banamalizi mwezi wa sita tuko mwezi wa tisa, mwezi wa kenda, si mwezi wa kenda hii tutachunga, tuko mu période électorale tu, mwezi wa kenda barabara itafanya miezi ngapi?
Ndio. Wenda hivyo. Tutegemee mwezi wa 9. Wa kenda, mwezi wa kenda. Ndio. Ndio, ndio, tariki 29. Ndio. Tariki 29. Ndio. Ndio. Tariki 29 ndio mzungumzo.
Peu de jour mvula itaanza nyesha na ni barabara ya kombe.
Ndio.
Uvira tuko na barabara ngapi?
Ndio, maliza basi.
Tuko Uvira tuko na barabara moya.
Ndio, maliza.
Uvira tunapasha kuwa na boulevard. Alisema barabara ya 4 mètres. Uvira tumérite 4 mètres. Uvira tunapasha kuwa na boulevard sele yenye boulevard triomphal ya 12 band.
Dakika 5, dakika sekunde 5.
Kwa nini tusipewa barabara tusiko na boulevard?
Maliza basi, maliza tu.
Kwa nini tusiko na boulevard?
Twende na muda.
Muda tunasema peuple congolais Uvira kwa kipekee tukue tayari kwa kumunga mkono Moise Katumbi.
Ndio. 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 Tunakushukuru. Asante sana. Ndio ndugu mtazamaji wa channel yetu ya MWK TV, kilichokuwa na mwanzo kikosi kuwa na mwisho. Waswahili husema kugoja kwa tunga ndio mwisho kusonga ugali. Mimi natamatisha hapa na kusema asante kwenu nyote. Usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya MWK TV, Mwana Weka TV, ili upate kwa kwanza kupata vitu vyetu vipya. Mimi naitwa Roger Seko Rafael, nyuma ya kamera ulikuwa na GBM. Usikose kuendelea pamoja nasi. Asante.